Kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika kutafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, mikoo yalisimama na kusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo. Oh, Mungu nisaidie.
Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, ni Msati hapa, niko na sister wangu kama jinsi unavyosikiliza anavyoleta mavoko zake, watu wanasema kwamba tumepata tu founder TZ kwa hapa kwetu camp, lakini pia wacha nikwambie kwamba tumegundua tumeingia shortcut hapa tukagundua Nandy naye wa camp. Nafikiri anazidi kuonesha maunyama. Bwana, nafikiri jina lake mimi nalijua sana tu, lakini wewe natumai kwamba ulijui. Kwa hiyo inabidi tumuulize ili upate kujua jina lake. Mambo vipi sister?
Poa.
Kama kaa?
Yes.
Unyama.
Nyama mwingi sana.
Dampo kabisa.
Yeah.
Na kuna siku hizo unapendeza pendeza bwana.
Vitu vya kawaida tu.
Vitu vya kawaida. Hao ndo kidogo tumeshapata shem.
Hamna bana.
Shem kama shem.
Wapo lakini sio kwa sasa hivi.
Hao sio. Sasa hivi bado unajikita kwenye mambo yako. Yep. Mimi nimekusaka sana tu, nimetembea tembea nikakushtukia maeneo tu hivi, nikasema ngoja nikufuate. Au sio? Nafikiri kwamba umeimba vizuri afu nimefurahi, nifikiri kwamba Nandy ameingia kempo kuja kupiga taswira hivi, kumbe ni wewe. Au sio? Bwana, jina kidogo naomba nijue jina lako. Sijasikia vizuri unajua.
Mimi kwa majina naitwa Sister Lina.
Sister Lina.
Yeah.
Au sio? Hivi Sister Lina, kwa jinsi nilivyosikia ulivyoimba, bwana, si jambo rahisi kwa mtu yeyote kwa sauti ambayo umetokea kuizagamua sasa hivi. Hivi ulikuwa na umri gani ulipokuja kugundua kwamba wewe kama wewe una kipaji?
Yaani niseme kuwa nilikuwa bado na umri wa miaka 12.
12.
Yeah. Ndio nikawa najifunza funza nyimbo fulani hivi. Yaani msanii ambaye mimi nampendaga sana ni Nandy.
Ni Nandy.
Sasa nikawa natamani na mimi siku moja niimbe kama yeye, yani vitu kama hivi.
Niimbe kama Nandy. Na ndio maana umezagamua nyimbo yake vizuri kabisa.
Nampenda sana.
Lakini pia kipindi nilikuwa nina cheki cheki kwenye mitandao, nilikuona pia unajumuika kwenye masuala ya movie. Vipi kuhusiana na hicho kitu?
Yeah. Hiyo ni kweli. Mimi huwa pia naigiza filamu.
Yeah, okay.
Yeah.
Unaigiza filamu. Sawa. Ni jambo zuri kwa maana una vipaji viwili tukisema.
Ndo kama hivyo yani.
Na sasa hivi sanaa yako unaichukulia kama nini hapo baadaye?
Sasa hivi kwa sanaa yangu mimi naichukulia ni kama nguzo ya baadaye hapo katika maisha yangu.
Baadaye itakuwa ni nguzo yani. Yaani unatumai kwamba unaamini kwamba kesho na kesho yake itakupa vitu ambavyo unatarajia kwenye maisha yako.
Ndio.
Na vipi, je, upo kwenye group ama unajiimbia mwenyewe kama wewe tu?
Nipo kwenye group fulani lakini haijakamilika vizuri.
Haijakamilika.
Yeah.
Lakini sasa hivi umeshatoa song ama bado?
Nimeshatoa.
Umeshatoa. Moja au mbili?
Nimetoa karibia kama 5 hivi.
Kama 5 hivi. Okay. Lakini mpaka sasa hivi je, kuna ngoma yote mpya ama ni hizo 5 zimepigwa baada ya wewe kuingia tu?
Vile bomu tumeingia na kasi mpya na nguvu mpya.
Okay.
Tukiingia hapo kilipuka tumelipuka.
Ina maana bomu imekuja kwa sababu ya kulipia vitu vyote ambavyo viko camp, yani wasanii wote Wajipange yani.
Tunalipua. Wajiandae.
Wajipange.
Yeah.
Au sio?
Kwa hivyo.
Bwana, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ni mimi yule yule wako Msati. Baadhi napenda kuniita Vasco Timaide, hilo jina la utani, kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa bado hujakosea. Nipo na sister wangu hapo, ukimwangalia umri wake bado mdogo sana, lakini anaendelea kufanya makubwa sana. Amesema kwamba au mimi nikuambie tu kwamba Founder TZ.
Tumempata wengine wa kike na anakuambia kwamba kuna mengi ambayo atakayoyafanya kwenye mwaka huu ama mwaka huu mwingine ambao unaokuja, na maana ataendelea kufanya makubwa sana kutokana na game yake ya sanaa. Vipi tu bado tupo naye, bado tupo naye, tunabonga naye. Sister, kidogo nahitaji niulize kitu. Na maana ile swali waga linanisumbua sana tu. Kwa hiyo nahitaji nikuulize ili upate kunijibu kwa sababu sasa hivi umeingia ni mpya kabisa kwenye game ya music. Hivi unaweza kuniambia kwamba ni sababu zipi ambazo zinafanyaga muziki wa hapa camp unaendelea unashuka, unaendelea unashuka, inakuwa ni sababu zipi?
Ni kufuatana sana management.
Management.
Sometime kuna muda fulani management inaweza ikakusupport ukaona kuwa ndio umeenda kutoboa, lakini muda mwingine wakikuboa hivi ndio kama hivyo, yani unakuwa umedidimia,
Yeah. Unadidimia. Yeah, okay. Kwa hiyo management zinakuwa sana zinaboa wasanii wa hapa.
zinaboa kabisa.
Vipi na vipi kwenye kundi yenu umeshakuwa na management au bado?
Tuna management lakini bado haijakaa fit, yani tuseme kuwa bado hatujawa na management kamilifu,
Hamjawa nayo. Na pindi ambapo mtakapoipata utafanya makubwa na mama.
yani zaidi.
Kwa hiyo unaambia nini management ambazo zipo juu?
Mimi nawaambia kuwa kama mtanikubali jamani, naomba support yenu.
Unaomba support yao.
Yeah.
Bwana asante sana. Ere, mimi nimependa sana kutokana na hali halisi ya uliokifanya.
Kila nachofanya naona kama sikipati, au pengine ni mikosi ama sina bahati. Mbona msaada siuoni, iwe asubuhi, mchana, jioni. Anisaidie nani kama nimefungwa macho mbele sioni? Amona kama siamini nayopitia kwa hii dunia, au pengine ni laani, nitafute njia ya kukimbilia. Amona mbele sipaoni, ama nimefungwa kitambaa usoni. Sasa wa kumlaumu nani? Ina maana hata Mungu nioni lina. Sina mwelekeo, sina mwelekeo, sina tawishina. Sina mwelekeo, sina mwelekeo, oh Lina. Sina mwelekeo, sina mwelekeo, sioni nuru giza. Sina mwelekeo, sina mwelekeo. Namshukuru Mungu kwa kunipa uzima wa maisha yangu. Nimeona tabu na mateso tapita. Ipo siku yangu itang'aa. Imani mami ndo nguzo yangu ni Lina. Asante Baba, asante Mungu.
Bwana, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba, nakwambia hiyo ni sauti yake. Ni sauti yake, wala hajatengeneza. Hiyo ni ya kwake kabisa, yani ameimba ni ya kwake, playback. Ina maana anaimba live live kabisa. Hiyo ni ya kwake. Useme tu kwamba eti oh sijui uliweka sijui nini pembeni ikawa hivyo ya hiyo ni ya kwake kabisa. Kwa hiyo wewe kama ni msanii wa hapa camp, jiandae kwa sauti, maana kumekuja Nandy wa camp. Nazoea kumuita hivyo mimi, acha nimpange hivyo kwa sababu nimeona vitu anavyofanya ni vikali. Bwana, tuambie neno moja kuhusiana na sanaa yetu ama ushauri mmoja kuhusiana na wasanii wa hapa Nyarugusu kwetu.
Mi kitu ambacho nitawashauri wasanii wa Kempo, jamani,
Yeah.
toboa huku sio rahisi kivile unavyojua wewe.
Yeah, okay.
Sio kwamba ukiingia katika sanaa ya uimbaji ukurupuke tu, hamna. Jitahidi kuwa naiga wasanii wakubwa wakubwa ili uje utoboe baadaye.
Good. Okay.
Yeah, ndio nataka tu kuwashauria.
Ina maana umemwiga Nandy kwa sababu unahitaji utoboe baadaye.
Yeah, nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Na vipi hiyo kundi yenu ishakuwa na channel yoyote ambayo mnaweza kuwa mnatupa mingoma zenu?
Yeah, channel hapo kuhusiana channel
Bado.
Yani tuseme kwa bado.
Okay. Na mnategemea kuiandaa lini channel yenu?
Kuhusu channel yetu hapo sasa mi sijajua, labda niulize viongozi, maana sijana taarifa yoyote.
Okay. Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Nafikiri kwamba nimeweza kuelekea ukingoni, nimefika mwisho kabisa wa bahari. Sina mengi ya ziada, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu vya B Mamba TV, nikukumbushe tu usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata maonyama yetu kila siku.